Bagamoyo yo ho, Bagamoyo juu, Bagamoyo yo ho, Bagamoyo juu, Bagamoyo yo ho, Bagamoyo juu, Bagamoyo yo ho, Bagamoyo juu. Namshukuru Mungu kuzaliwa baby. Oh, nilijua tu wewe.
Ndimbwa mpenzi wangu, napenda sana unavyoimba.
Yes. Nikwambia kitu kimoja baby. I say mimi naimba. Yaani mimi Bagamoyo nzima mimi the one kwa kuimba. Mimi ni noma. Tena nikwambie kitu. Kundi letu lina watu wanaimba, ni petano wanaimba, lakini mimi ndo mwisho wao.
Eti eh?
Yaani nilijua tu nikasema huyu lazima aje. Niambie.
Ndimbwa mpenzi wangu, si unajua nipo hapa kwa ajili yako.
Yes baby. Najua. Najua vizuri.
Huenda mimi ni mwanamke ambaye nakupenda sana kuliko hata mwanamke uliye naye kwa sasa hivi.
Najua Amida ananipenda na kule naye Zamda ananipenda, lakini Amida hananipenda kweli na amenisubiria mpaka tunda nimekula mimi. Wewe ni mwanamke mzuri sana, pia ni mrembo, afu bado mdogo, yani mpaka la najilia vyangu sio miaka hii. Yani wewe mkorofi wewe, basi tungeoga.
Ah.
Au ni smart. Tuingie tuoge basi. Tuoge bana.
Nishaoga.
Mwenyewe umeoga.
Ah.
Umeoga huko.
Ndimbwa nakupenda basi babangu.
Na mimi nakupenda Amida wangu. Bagamoyo yo, Bagamoyo juu, Bagamoyo yo, Bagamoyo juu, Bagamoyo yo, Bagamoyo juu, Bagamoyo yo, Bagamoyo juu. Namshukuru Mungu kuzaliwa Bagamoyo, mji ulo salama, hauna hata choyo, wageni wengi wanakuja Bagamoyo.
Ni kweli nateseka peke yangu kwenye dunia, ama nipo na wenzangu. Mzigo nilobeba ni mkubwa, sizilinganisha hata na umri wangu. Mzigo wake punda, teke lake punda, hivi nitaweka wapi sura yangu? Ami sura yangu. Nilivuta subira likakonda, nikauguza donda likapona. Mzee Mponda naye akaponda tope, mwisho siku akaletea ugonjwa. Ona. Au labda nimeumbwa kuteseka ama kupata tabu kwa dunia, au tatizo mimi sina nyota, naonekana tu niluka njia. Soma, soma, shingo upande. Yeah, barua hii
Ndimbwa mpenzi wangu, Hamida yako amekukumbuka. Nimemsikia mapenzi ya dhati kwako. Najiona tena sina thamani. Ndimbwa wangu, nimekosea sana. Nimekosea sana familia yako. Nimemkosea sana mke wako Ndimbwa. Nimemkosea sana mtoto aliyeko tumboni, angalia hata hatia Ndimbwa. Lakini haya yote amesababisha baba yako. Baba yako ni mnyama sana Ndimbwa. Natamani hata ungekuwepo kwenye maisha yangu Ndimbwa. Ningekueleza ukweli Ndimbwa. Lakini Ndimbwa, kisasi chako nimeshakilipa. Mimi hii mikono imemuua babako Ndimbwa. Ndimbwa, nimekuletea hii barua ili uisome Ndimbwa wangu, lakini nimemisi sana uwepo wako kwangu Ndimbwa. Naomba uisome hii barua Ndimbwa.
Zubeda. Mke wangu Zubeda. Una tatizo?
Najisikia tu vibaya, naona kama sijielewi.
Mke wangu Zubeda, inawezekana ikawa ni homa. Vipi tumbo, unasikiaje labda tumbo?
Tumbo nahisi kama kuna ukubwa fulani, najisikia kichefuchefu.
Pole. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unajua wewe muhimu sana kwangu. Afya yako pia lazima nizingatie kila muda. Unatakiwa ujiandae kwenye dispensary. Ah, baba. Samanini kwa usumbufu. Nimewaita hapa, hakuna tatizo kubwa sana. Unajua leo asubuhi mke wangu aliamka yupo sawa. Mimi niliamua nimpeleke dispensary pale kumchekia afya. Maana ndo tunashauriwa ukiona mwenzio yupo sawa, mpeleke hospitali, sio ukachukua dawa ukamnywesha hiki mara hiki, sio nzuri kwa afya. Nilivyofika kweli alipimwa, alikutwa na malaria. Maana mwenzangu mara nyingi sana ni mvivu sana kuweka neti. Lakini kingine amekutwa mke wangu ana ujauzito. Nimekuja kwa taarifa tu kwa mke wangu kwa sasa hivi ni mjauzito.
Jembe. Hayo ndo maneno. Unajua mara nyingi sana tunakwambia ukikamua inabidi ugandishe. Hilo ni jambo la heri. Lakini leo sina maneno mengi sana zaidi ya kuwapeni hongera. Mwanangu, hongera sana.
Asante baba.
Jambo la heri.
Hongera sana wanangu. Nafurahi sana kusikia hii taarifa. Ninaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Hii nilikuwa naisubiria sana kwa hamu sana kusikia kwamba mke wako ni mjamzito. Mwenyezi Mungu, nashukuru sana. Walinde hawa wanangu. Mlinde hata mjukuu wangu ambaye yuko tumboni. Mwanangu, hongera sana.
Asante mama, nimekuelewa.
Nashukuru sana.
Kingine mama yangu nilikuwa nachokiomba, unajua mke wangu ni mvivu sana wa kuweka neti, na kipindi hiki ni muhimu sana kuzingatia alituambia dokta, kwa kuwa tushaanza kila kitu. Msisitizie sana kuwa aweke sana neti, kwa sababu malaria sio nzuri, na kipindi hiki tena ujauzito muda mwingi atakiwa, namna tulivyoenda tumegewa kila kitu, tumegewa neti na tumeanza ushauri na tumepimwa na kila kitu, tupo sawa. Kifupi tu yeye mwenyewe pia anazingatia. Muda mwingine nikiwa nimetoka, mama usisahau kumzingatia kwa haya funga neti.
Sawa mwanangu, umesikia anachoongea mume wako? Unatakiwa ufanye hivyo ili kumlinda mtoto wako aliyoko tumboni.
Sawa mama.
Sawa.
We Swahili Hip Hop. Sauti ya wakubwa, muziki ya watu wazima, wazima, Ibwa.
Ah, sema haina shida. Mimi ukinielekeza simu moja tu hapo natokea. Mambo yanaenda poa. Asa hapa. Subiri kwanza kata simu. Hizi.
Jamani Lizi, haubadiliki.
Ah, mimi nibadilike nenda wapi? Mimi nakuona. Hujapoa huko nyuma kuna
We nawe nanenepa wapi wakati mwenzako nipo shule hata sinenepi.
kusoma kuna usawa nini wewe? Sasa sikiliza. Unajua mimi nilivyoona wazazi wako wamehama nikajua na wewe ndo basi tena nishakukosa.
Amna bwana, si ndo kama unavyojua mimi huku ni mazingira nimeyazoea, kule kwingine siwezi kuishi. Alafu kiangalia, si unajua mwenzako kuna mchumba.
Niambie nani huyu?
Na wewe kujisaulisha, si Ndimbwa mchumba wangu.
Ah, Ndimbwa.
Mume wangu mtarajiwa.
Hebu ngoja kwanza nani?
We nawe ni mnafiki, si Ndimbwa?
Wewe Ndimbwa si mtu Ndimbwa. Lakini tuendelee na story, umenenepa? Ndimbwa mma mtu wewe.
Liz, serious?
Ah, lakini tuendelee na story.
Sio sawa.
Kuna
Liz, Ndimbwa ameniahidi mambo mengi.
Lakini
Hawezi kuniacha.
Sa.
Sema kitu Liz. Liz, basi sema unanidanganya.
Mi uongo babu.
Sema basi unanidanganya.
Ndimbwa mma mtu.
Ndimbwa hawezi.
Kweli.
Ndimbo hawezi.
Pole.
Ndimbo wangu mimi. Hawezi. Ndimbo wangu mimi.
Ushapiga.
Sio sawa. Ndimbo baba, Ndimbo hawezi kuniacha. Ndimbo hawezi. Liz, basi sema unanidanganya. Sema kitu basi. Sema unanidanganya please.
Wewe nini? Sasa nikulanganye nini? Nimeongea ukweli. Huyo huyo Ndimbo. Mimi niongea uongo.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we.
Ndimbo sema unanidanganya. Ndimbo wangu mimi, Ndimbo hawezi. Ndimbo hawezi.
Naumia.
Haiko sawa. Ndimbo ameniahidi vingi. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Naumia, naumia. Haya. Naumia, naumia, naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia.
Ndimbwa.
Hata mimi naumia sababu kukupenda we.
Amida, Ujambo? Mbona uko huko Hamida? Wazazi wako huko wameondoka. Mbona unalia?
Ndimbwa, nipo hapa kwa ajili yako. Alafu Ndimbwa, Ndimbwa, kwa nini umeoa Ndimbwa? Iko wapi ahadi yangu?
Nisikilize Hamida, nisikilize. Unajua ule ulikuwa ni utoto Hamida, ule ulikuwa ni utoto. Nilifanya vile madi usome. Sababu muda tu unanipenda, mimi namaliza shule, wewe bado unanipenda, nikaona nikufanye vile usome kwanza. Alafu nikwambie kitu kimoja, umri wangu mimi hapa na wako haufanani.
Ndimbwa, Ndimbwa, mapenzi hayana mtoto, hayana mkubwa. Ndimbwa, Ndimbwa, mimi wewe nakupenda Ndimbwa, haijalishi wa mkubwa Ndimbwa.
Nisikilize Hamida, kipindi hiki hapa Hamida, mimi nina mke na mke wangu ana ujauzito na karibia kuitwa baba mimi. Kikubwa tafuta msomi mwenzio, tafuta msomi mwenzio akuoe.
Nisikilize Ndimbwa, Hamida nakupenda sana, na mimi sipo tayari kupoteza kwa aina yoyote ile. Haijalishi umeoa, lakini mimi nakupenda Ndimbwa. Ninachokuomba Ndimbwa, leo uje kwangu. Nakupenda Ndimbwa. Ndimbwa, Hamida anakupenda Ndimbwa.
Hamida, nisikilize kwa umakini. Wewe ni mwanamke mzuri. Wewe mwanamke mzuri Hamida. Tafuta kijana mwenzio Hamida.
Nisikilize Ndimbwa, Ndimbwa, ukitaka uishi kwa amani na mke wako, naomba baadaye uje kwangu.